Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kuzungumza leo za kimichezo kama ilivyokuwa kawaida yetu. Leo nipo na Dua Saidi, miongoni mwa wakongwe nyota wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mengi zaidi ya kuzungumza naye leo, lakini kwambie kwamba uzuri ni kwamba PMTV tunakusogezea michongo kupitia PMBet, ambao wanakuambia jisajili sasa hivi kama bado hujajisajili kupitia simu janja ndani ya pmbet.co.tz. Hiyo ndo unaweza kupakua sasa hivi ama website ya moja kwa moja na ukaweza kujipatia ile mazuri ambayo yanaendelea. Lakini nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo kiswaswadu. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Moksini Abu Kimonjo akiwa sambamba na Amani Ndimbo. Wote utapata hivyo kupitia kurasa zao za Instagram. Karibu tumsikilize hapa senior ama legend wa hizi kazi Dua Saidi. Najua tunamfahamu wengi, wale wapenzi wa kabumbu, wapenzi wa historia nzuri zaidi, lazima watakuwa jina akilisikia kuna vitu kichwani vinakuja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Heli, hali ya hewa inasemaje?
Sahihi. Leo tunamshukuru Mungu, ni ya kawaida, haina joto kali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Mmejificha.
Kujificha lazima, unajua unapoonekana kwa watu wengi na mambo mengi yatakuwa yako hadharani. Kwa hiyo kujificha ni muhimu sana yani.
Unataka kumisimisi.
Ndio kama unavyoona, ukiwa sana wazi basi kila mtu atataka kufahamu mambo yako. Lakini ukiwa mtu wa kujificha unaenda kimya kimya tu. Kimya kimya.
Sawa bwana, kipindi kama hiki ndio kipindi ambacho kinatukumbusha, japo wengine tulikuwa hatupo na hata pengine dalili zilikuwa hazipo, lakini historia tu pekee ambayo tumeipitia ndio kipindi ambacho kinatukumbusha nchi ya Tanzania ilikuwa naenda kuweka historia kwa upande wa michuano ya CAF, kwa upande wa Simba ambapo walikuwa wanashiriki naye kwa mara ya kwanza hatua ya fainali mwaka 1993. Kwako wewe ulikuwa miongoni mwa vijana ambao tegemeo katika kikosi cha Simba. Kwanza naomba utuambie hali ya hewa sasa hivi inavyovuma, mnyama akiwa anajiandaa kwenda kucheza fainali msimu huu, na kipindi kile hali ya hewa ilivyokuwa inavyovuma, kuna tofauti gani ama vinafanana?
Kuna utofauti. Nikisema kuna utofauti, unajua kipindi tulipokuwa tukicheza sisi kulikuwa na mfadhili mmoja tu ambaye aliweza kumiliki masuala ya timu, ambaye alikuwa ni Azim Dewji, ni babake na huyu mfadhili wa sasa hivi Mo. Kwa hiyo yeye aliweza kujaribu kuweka ahadi ambayo timu ikifika pale anaweza akaitoa. Alikuwa ameahidi kwa kila mchezaji mmoja atampatia gari aina ya Kia. Na kipindi hicho ukisikia Kia ni sawa sawa na sasa hivi ukisema gari labda aina ya Mazda 65.
Kumbe ahadi zilikuwa kitambo.
Ahadi zilikuwa ziko kitambo, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliweza kuonyesha njia na timu ikafika fainali. Lakini kwa bahati mbaya sasa timu ikapoteza katika fainali ambayo kila mtu alikuwa na uhakika kwa mara ya kwanza Tanzania itaweza kuchukua kombe, kwa sababu ile mechi ya Ivory Coast timu zilitoka draw, hazikufungana bila bila. Kwa maana hiyo kwa kila mtu yoyote, hata wao watu wa Ivory Coast walikuwa wanajua ile kombe kwa mara ya kwanza litabaki Tanzania. Lakini kwa hajizi mimi naweza kusema vile haikuwa vile watu walivyotegemea. Kwa hiyo wale wakatufunga bao mbili pale shamba la bibi, ambao kipindi hicho kinaitwa Uwanja wa Taifa. Kuna mchezaji mmoja alikuwa akiitwa Boli Zozo. Kwa hiyo ndoto zile zikayayuka, na marehemu ambaye alikuwa rais kipindi hicho Ali Hassan Mwinyi akaja na msemo wa kusema da, kichwa cha mwenda azimu.
Kichwa cha mwendawazimu
Lakini sasa kile kichwa cha mwenda azimu, kwanza tunapenda kumshukuru na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Rais Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa michezo, na siku zote tunaambiwa inayokufa ni roho, lakini roho inabaki, kiwiliwili ndio kinakufa.
inabaki.
Kwa hiyo kwa hili mimi nadhani Mwenyezi Mungu atatufunulia na kuweza kulibeba ile neno la kichwa cha mwenda azimu. Naona tutakibadilisha kwa sasa hivi. Tuna rais mwingine ambaye ni mama, na mama unajua siku zote alikuwa anamaanisha kichwa cha mwenda azimu, yani hakiponi kila siku, kina mambo mengi tu, ukikinyoa leo kesho tena unakuja unakinyoa.
Hivi alikuwa anamaanisha nini haswa? Kina mambo mengi.
Kwa hiyo sasa ule usemi tunataka tuufute kwa slogan ambayo Simba wamekuja nayo sasa hivi, maana mwanzo ilikuwa tutashinda, umeona, tunavuka, sasa tunachukua, sasa tunabeba.
Tunavuka, tunachukua, tunabeba.
Ehe. Kwa hiyo usemi wa kubeba huu utatimia siku ya tarehe 25 kwa Mkapa. Nadhani si utakuwepo siku hiyo, ni kumwomba Mungu labda.
Ah, bwana wewe. Na mimi nataka niandike historia bwana.
Lakini kwanza tunamshirikisha Mungu ndio kikubwa.
Ndio.
Atuweke hai, tuwe na afya njema, tufike pale tarehe 25.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni history. Na history kama unavyoona leo unakuja kunioji. Kungekuwa hakuna history ya mwaka 93, nadhani hata leo usingekuja kunifuata.
Tusingeonana.
Ungekuja kuhoji kitu gani? Kwa sababu kama mpira unachezwa na timu nyingi, lakini kutokana na tukio alilofanya Simba mwaka 93 inabidi ufuate sasa zile story. Simba wanarudia tena. Washaeka history nyingine ujue. Timu ya kwanza Tanzania kucheza fainali mara mbili.
Mara mbili.
Nani anakuja? Hatujui nani atakuja. Sasa tunataka tuivuke ile kucheza fainali mara mbili. Tulibebe. Tukibeba sasa hapo, nahisi kuna wenzetu na wenyewe watataka kuja kuonesha. Watapotaka kuja kuonesha ndipo tunapoitangaza nchi na kuweza kutangaza vijana wetu ambao wanacheza sasa hivi na kutoa wachezaji wengi kwenda kucheza nje ya nchi, kuiletea pesa nchi yetu.
Sawa bwana, tumepata machache kidogo hapa kwa Dua Saidi, lakini nimegusia moja kwa moja kupitia uniambie hali ya hewa kipindi kile ilivyokuwa inavuma na sasa hivi kuelekea maandalizi. Furaha kiasi gani umejisikia kuona ile kitu inajirudia tena tena kwa upande wa Simba, timu yako pendwa, pengine mpaka leo tunakuona katika maveterani wa Simba Sports Club. Umejisikia furaha kiasi gani kuona Simba ikiingia tena hatua ya fainali msimu huu?
Da bana, mimi furaha yangu sio hapa tu. Mimi nadhani furaha yangu kwanza inaanzia nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu huko nyumbani kwangu kuanzia watoto wangu mpaka wife. Yaani kuna mmoja huyo wa mwisho, yeye kama Simba akifungwa hali chakula.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka kama 8 hivi.
Miaka 8 ashapata hisia hizo.
Vibaya sana yani.
Umewalisisha vibaya watoto.
Asio mimi, mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kimoja, kukielezea ni ngumu sana. Kama unayo na inakuwa yako ndani ya moyo. Yaani yeye anakuambia kabisa, kwanza ananiuliza baba kwa nini? Sasa yeye anavyoniona mimi anafikiria kama na mimi bado nacheza.
Anakuuliza wewe.
Ananiuliza maswali, kwa nini pale labda mchezaji huyu kafanya hivi, kwa nini huyu asifunge? Naambia ndo mpira ulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kumshibisha vile vitu vya ndani vya mpira, baadaye anarudi, nafikia hatua basi nitakula.
Sawa, kuna namna yoyote ile pengine wachezaji wa kongwe kipindi ambao nyie mshawahi ku experience kitu kama hichi, mnashirikishwa na klabu pengine au mnashiriki katika kutoa mawili matatu kwa nyota ambao mnategemea waende wakawakilishe vizuri?
Kwa kipindi cha nyuma mimi kama mimi niliwahi kushirikishwa. Nilishirikishwa katika kamati ile ya usajili ambaye tulikuwa na marehemu Hans Poppe. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa usajili. Nilishiriki katika misimu ya miaka 4 kuanzia 2014 mpaka 2019. Nilishiriki katika kamati ya usajili. Lakini baada ya hapo tunashirikishwa katika labda maongezi, si ile kuwa ni official kabisa, kwa sababu ile ilikuwa ni official mpaka na barua nilipewa ambayo inaonekana inatoka klabu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki unaweza tu labda mtu akakuuliza bwana Dua unaonaje, au labda tufanye nini?
Tufanye nini hasa?
Unakuwa unampa tu mtu, bwana tufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo haiko rasmi, lakini kwa kuchangia tu tunapokutana na baadhi ya viongozi tunajaribu kuongea kile ambacho tunacho, kwa sababu leo au kesho sisi bado tutabaki kuwa Simba mpaka hapo Mwenyezi Mungu atapotuchukua. Kwa hiyo hatuwezi kubadilika labda kusema sisi tutakuwa timu nyingine, mawazo yetu tuyapeleke sehemu nyingine. Mawazo yetu bado yatabaki kuwa Simba na tutaisaidia Simba na bado tupo Simba, na ndio maana unaona hata katika game kama hizi zinatokea za kama hapo Unguja wapi tunakuwa tunakwenda.
Okay. Sawa, pengine advantage ambayo mliipata kipindi kile mwaka 93 ya kuanzia ugenini kuja kumalizia nyumbani. Wengi waliona kabisa kombe linakuja kubaki hapa hapa, maana mchezo wenu wa kwanza mlitoa sare ya bila bila, wakategemea hapa nyumbani mtakuja kufanya mazuri na kuchukua ubingwa. Simba naye safari hii tunaona kama inajirudia tena, wanaanzia ugenini Morocco, wanakuja kumalizia hapa nyumbani tarehe 25 ulioizungumzia.
Kwako unaona Simba ikitumia nafasi hiyo vizuri, pengine hata kuwafuta machozi yale ambayo mliyakosa na kuyakosea kipindi kile 93?
Mimi kwangu mimi naona ndio maana nikakwambia tunabeba. Kuna utofauti mkubwa wa ile 93 na hii 2025. Hii 2025 mimi naweza kusema hii mechi inachukuliwa kama kinchi. Ile ya siku ile ilichukuliwa kama wanacheza Simba, lakini sasa hivi mechi inachukuliwa mpaka kinchi. Nikisema hayo, umeona kuna msemaji mmoja alikuwa wa Yanga, Jerry Muro, alijaribu kuulizwa swali kama hili.
Ndio.
Ukiona mpaka hatua ya wale wenzetu wanatuombea mazuri, yani kama mtu atakayekataa labda Simba kuchukua, basi huyo ujue huyo sio mtu wa sports. Nikisema hivyo kwa sababu Simba itapolichukua ile kombe tayari tutaitangaza Tanzania, tutatangaza soka letu la Tanzania. Hata Yanga, timu nyingine tuseme Azam, Mtibwa, itapokuwa na nafasi ya kwenda kule, tayari kuna kitu ambacho kimekuja Tanzania kikubwa katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atayaombea mabaya Simba, basi huyo mtu atakuwa si mtu wa soka. Kwa hiyo siwezi kushangaa kuona utofauti huo, alafu utofauti mwingine unakuja mchezaji namba moja mwenyewe kwenye nchi ana support. Nikisema hivyo ni mama.
Mchezaji namba 1.
Mimi nasema yule mchezaji namba moja, unapoweka lile goli la mama kutoka kwenye milioni 5 ikaenda 10, 15, 20, sasa hivi 30. Sasa wewe tegemea kama tunachukua ubingwa itakuwaje? Hilo goli la mama litafika kiasi gani? Acha wale watu wa pembeni ambao wataambiwa jamani, tuwasupport vijana wetu. Mimi nasema siku hiyo ni utajiri kwa wachezaji. Utajiri hauji mara mbili, hiyo itakuwa ni utajiri. Sasa kazi kwao
Kujituma na kuonesha.
kujituma tu na kuonyesha, na ukishatia nia ya kitu chochote, mimi nadhani ushindwi. Nia ndio kitu cha kwanza, cha pili jitihada, wajada, unamaliza kazi iendelee.
Kazi iendelee. Bwana, watu wakisema miongoni mwa winga bora sana kipindi kile, Dua Saidi, jina lako nambari 1. Safari hii kuna vijana ambao wanategemewa sana, wamefikia hadi hatua kusema huyu akikosekana mchezo kama unapotea potea. Kwako unatoa baraka gani? Pengine tuanzie kwa Kibu Dennis Prosper ambaye amekuwa akililiwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Unajua, mimi naweza kusema katika mpira kuna aina ya wachezaji nyingi. Kuna mchezaji anaweza kuwa anajua sana mpira kuuchezea, na kuna mchezaji mwingine yani fighter. Sasa katika ile soka la kisasa wale fighter ndio wanakuwa na nafasi kubwa. Sasa Kibu mimi nasema ni fighter, na ukimkosa mchezaji kama Kibu fighter, yani kwenye timu yako huwe una mapungufu.
Okay.
Unaweza kumpata mchezaji wa kuchezea sana mpira ambaye si fighter, lakini hawezi kukunufaisha kwa sababu fighter siku zote huwa anawachosha wale mabeki. Beki yoyote unapochukua mpira anakuwa na uwezo wa kumwambia sasa twende, basi ujue mchezaji huyo kwenye timu anapokosekana kuna pengo fulani unaliona. Hata mimi nikirudi nyuma enzi yetu sisi wengine hatukuwa ile mafundi sana, lakini tulikuwa fighter. Sina tofauti sana na Kibu. Mimi nilikuwa nacheza namba za pembeni, lakini mimi fighter wangu nilikuwa pia na score, nafunga.
Okay.
Sasa ukimpata mtu kama vile yule afu ukaja ukamkosa, lazima kuna pengo linaonekana. Na nikisema hiyo leo ninachukulia mfano mtu kama Mpanzu. Elie Mpanzu kaingia kwenye timu, kakopi, yuko vizuri. Unamkosaje kwenye mechi kama ya finali? Utasikitika. Na hiyo ndo jana kuna media moja ilikuja ikanioji, nikawaambia ingekuwa uwezo wangu kuna baadhi ya mechi za ligi ningezitoa, kwa sababu hii game ya tarehe 17 na tarehe 25 hazipo mbali.
Ikasema. Yaani ungeongeza tena idadi ya viporo ama?
Bora iongezeke kiporo kuliko ni kwenda kumpa mchezaji mechi ngumu alafu mkamkosa katika fainali. Unajua mechi za Simba sasa hivi hizi viporo ni fainali.
Zimekuwa ngumu kweli kweli.
Zimekuwa ngumu kwa sababu kuna timu zinataka kushuka daraja, kuna timu zinataka zisogee pale.
Yes.
Sasa unategemea nini kwa mechi ambayo wanaenda kucheza Simba? Kuna ugumu mkubwa, na ugumu ule unakuja sasa, ndio mwenyewe umeona katika game ya mwisho waliocheza KMC, wanacheza na Mashujaa, wale wamecheza faul karibuni 28.
Mashujaa.
Simba wamecheza faul 4. Sasa kitu kama kile kwa kipindi kama hiki sio kizuri, lakini sasa kutokuacha kucheza vile vile ni mbaya, lakini kungepata game kama 2-3 tu, alafu wale wakapata muda wa kutrain na kujiandaa.
Na kujiandaa.
Sababu ukisema nawe ukae tu bila kucheza mechi ni mbaya ile.
Lazima mwili uwe tayari.
Uwe tayari kwa kucheza mechi, lakini zipungue kwa sababu kuondoa ile maumivu ya hapa na pale.
Kwa kama Simba inakamiwa sana hizi mechi.
Kukamiwa hiyo lazima. Kukamiwa Simba kuanzia mechi ya tarehe ambayo unaanza ya kwanza kwenye ligi mpaka unamaliza. Na nikwambia hivyo sio Simba, mechi za Yanga, Simba, kila timu wanasubiri waifunge timu hiyo kubwa ili waonekane. Wanajua kabisa utapoifunga Yanga au Simba unatengeneza jina. Sasa pale ndo wachezaji wa Simba nao wanapotakiwa kuonyesha ukubwa wao. Simba ina idadi ya asilimia karibuni 10 na ngapi ya wachezaji wa nje. Mnafungwaje leo na Mashujaa au mnafungwaje leo tuseme na Kagera? Kwa hiyo sasa na wao wanatakiwa waonyeshe ukubwa wao na ile thamani yao. Na siku zote unaposhinda ndipo thamani inapoongezeka na kuwa kubwa. Haiwezekani leo mna mapro 12 alafu mnakuja kufungwa na timu ambayo iko chini katika ligi.
Inajipambania yenyewe.
Unategemea nini? Nyie wote mtaonekana hamna maana pale mapro. Tutasema bora basi tuchukue watu wa ndani tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani vinatakiwa viwe tofauti. Mnacheza na timu kama zile mnatakiwa mzitie adabu bao 4 5. Hata mwenzake anapokuja anaambia twende tukapunguze. Yule kapigwa 5, si basi tupigwe hata 3. Lakini mnapokwenda nao mnacheza nao mnacheza nao na wenyewe wanajiona wanaweza. Lakini tofauti lazima muonyeshe. Ijulikane hii timu kubwa, hii timu ndogo.
Sawa, hivi hii propaganda tuseme maneno yanayoendelea kuhusiana na namba 10 yenu Jean Charles Ahoua kwamba kipindi hiki Simba ndio ilikuwa inamhitaji Clatous Chota Chama kwenye mechi za maamuzi na sehemu kubwa kama hizi kutokana na ubora wake. Kijana ana ingia sana kwenye maneno kama haya. Kwenu nyinyi mnamzungumziaje haswa wewe ukiwa mchezaji ambaye umeona namna uchezaji wake na umekutana na wachezaji pengine wa aina yake, unamuona ni mchezaji wa namna gani Jean Charles Ahoua?
Jean Charles Ahoua mimi namuona ni mchezaji mzuri, si mbaya. Lakini unapokompea kitu ukakifananisha kina utofauti wake.
Clatous Chota Chama.
Chama ni Chama, atabaki kuwa Chama na Ahoua atabaki kuwa Ahoua kutokana na design wanavyocheza na kutokana na wachezaji ambao unacheza nao. Chama wakati anacheza yeye, kuna wachezaji wengine walikuwa hawapo Simba ya leo. Na leo Ahoua anacheza kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, kina Mukwala, kina Ateba, umeona kina Ngoma. Kwa hiyo mimi nasema Chama hayupo Simba sasa hivi, hatuwezi kumzungumzia sana. Kama angekuwa yupo Simba tungemzungumzia sana. Tutamzungumzia yule ambaye yuko Simba kwa sasa hivi na kipindi hiki ndo anacheza. Kwa hiyo tukimleta Chama sana sana tutakuwa tunampigia mbuzi gita tu.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hawezi kulisikia, au utapiga hadi utachaka, utakata nyuzi, mbuzi mwenzako anakula majani tu. Kwa hiyo Chama si tumwache Chama, twende na Ahoua huyu, tumuombe amalize acheze vizuri, tubebe kombe. Alafu baadaye watu ndo watakuja sasa kama Chama arudi au Chama tumwache, twende tukatafute mtu mwingine.
Kwani hawamwezi kwenda naye?
Tunaenda naye, kwa nini tusiende naye? Ndo hapa sasa, unajua siku zote anapobadilishwa kocha, hatujajua kama Fadlu bado ataendelea au atatoka. Unajua siku zote unapopata maendeleo na wewe mwenyewe labda unataka kuongeza CV, wanaweza wakaja matajiri wakamtaka Fadlu wakatia mzigo.
Wakamtaka.
Sasa unafikiria Simba watafanyaje? Watazuia? Hivi leo Ahly wanamtaka au labda timu yoyote mzigo atakaouweka pale, kuna kiongozi atakata stoki. Kwa hiyo akija kocha mpya anaweza kumchukua Ahoua akaendelea naye au bado mwenyewe akabaki. Unakumbuka naye ana maneno yake akasema, namtaka namba 10 ambaye ni mzawa wa nchi.
Ndio hapo akagusia bwana Faisal Salum Fei Toto
Fei, sijataja Fei, kasema namtaka namba 10 lakini ni mzawa wa nchi, wa ndani ya nchi ambaye ana ubora.
ambaye ana ubora mkubwa.
Sasa wewe labda wewe unaweza ukaona jua au ukataja. Kwa sababu mimi leo nikitaja itakuwa kama napiga debe.
Ila watu wakaenda moja kwa moja wakasema huyo mzao wa nchi ambaye ana ubora ni Faisal Salum Abdallah.
Yawezekana ndo akawa yeye.
Wewe kwako umepita hiyo.
Kwangu mie
Umempitisha.
nikimpitisha nitaambia napendelea kwa sababu nimetokea Unguja.
Wanasema kijana wa nyumbani.
Sasa mimi sana huwa sipendi sana kuonekana labda nimebezi sehemu moja. Lakini kwa uwezo anaouonyesha mimi nadhani hakuna mtu atakataa. Nikisema hivyo narudi tena kwa mtu ambaye Simba walimchukua. Kuna kipindi nilikuwa namzungumzia sana. Kuna mtu anaitwa Kagoma.
Yusuf.
Yusuf Kagoma. Na hata kuna media zenu hizi zilikuja, kuna siku wakasema unaweza kupendekeza mchezaji gani aongezwe pale Taifa. Nikaambiwa mimi kwa upande wa katikati nilikuwa namtaka mtu kama Kagoma. Kipindi hicho hajaanza kucheza hizi mechi za Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hata leo nikisema Fei siwezi kupingana sana na maneno yangu kwa namba 10 ambaye yuko ndani kwa sasa hivi. Fei ndio yuko juu na ana uwezo wa kila kitu ambacho kwa mchezaji yoyote wa namba ile anakifanya.
Anafanya. Kwa maana unaona pale Fei akitulia pale kati, Simba matatizo madogo madogo yameisha.
Mimi nasema itakuwa balaa. Kutabaki sehemu moja tu.
Wapi tena hapo? Mbele au?
Alafu majibu unayo sasa, unaniuliza majibu badala ya maswali.
Kumbe. Bwana Steven Desse Mukwala, Leonard Ateba. Hawatoshi.
Kuna mmoja watu wanamtaka.
Yupo wapi?
Yuko pale pale Simba katika hao maforward wawili.
Kati ya wawili uliowataja?
Sasa yule kama mambo yake yataenda vizuri, nadhani itabidi apatikane mwingine. Na naweza nikasema mimi sifichi bwana, mimi nimecheza mpira. Kama kweli wataweza kumpata design ya mtu kama Mayele,
We bwana we.
mimi nasema sasa Simba inaenda kubeba paka na lile la Afrika. Kabisa.
Klabu bingwa.
Kabisa kabisa yani.
Sasa kati muwe na Fei mbele Fiston Kalala Mayele nyi Simba. Lakini mnakuwa kama mmekopi kwa majirani washaikuwa nao.
Hakuna kukopi, unaangalia uwezo wa kile kitu ambacho unakihitaji pale uwanjani. Na hiyo sio dhambi kwa timu hizi kuchukua mchezaji kwenda pale, wao wameshachukua na hao nao washawahi kuchukua. Si unataka maendeleo? Sasa kama unataka maendeleo unataka nini? Kama uchukue kile kitu ambacho kitakuendeleza. Hivyo leo unataka kwenye biashara yako uendelee, labda kwa mfano magari utaenda kuchukua Fiat leo 682. Labda utatafuta Scania, unatafuta gari la kisasa ambalo unajua bana hata na mimi nitaenda kushehe, nikienda pale nitashindana katika biashara yangu.
Kifunga mizigo umevuka.
Lakini huwezi ukaenda ukachukua kitu ambacho hakiendani na wakati.
Sawa bwana, huyo ni Fiston Kalala Mayele, Faisal Salum Abdallah ni comment tu fupi fupi kuhusiana na kukishona kikosi cha mnyama Simba kwa ajili ya maandalizi ya michezo mikubwa zaidi ambayo pengine Simba itarudi tena katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Nilikuwa na Dua Saidi, huyu ni nyota wa zamani wa Simba Sports Club. Nimekuja kupata historia kidogo hapa ya mwaka 1993, enzi za mnyama. Kwa mara ya kwanza alikuwa anajiandikia historia ya kushiriki na kufika hatua ya fainali kombe la CAF, na sasa hivi hapa ameniambia mengi na mengi ameshauri kwa nyota ambao wanaenda kuwakilisha Simba na taifa pale Morocco tarehe 17 mchezo wa kwanza, na tarehe 25 hapa Benjamin Mkapa mchezo wa marudio. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Moksini Abu Kimoja nyuma ya kamera, lakini nilikuwa na Amani Ndimbo. Stella Club ya Ivory Coast wanaijua historia ya mnyama kipindi hicho. Alikuwepo Dua Saidi. Je, Berkane nao wataijua historia ya mnyama kipindi hiki? Tutashuhudia kupitia PMTV. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Shukrani sana.